Unajua mimi ndugu yangu nitajibu hii swali. Tutakaa hapa tunaweza debate mpaka kesho na tutaweza kuelewana. Sisi wa Kenya unajua tunasuffer kitu moja ambayo inatusumbua sana. Tuko na kitu inaitwa political literacy ambayo ina ravage society. Simply because mimi natoka kwa hii kabila, nikiona mtu wa kabila yangu anakuwa impeached ama anakuwa analengwa na pengine mfisadi alifanya yeye mwenyewe kivyake, tunamdefend. Sijui kama unanielewa ndugu yangu. Let me ask you something. Now, Raila na Ruto going to defend Sakaja, was it for the benefit of Kenyans ama was it for their own benefits?
Their self-interest.
Self-interest. But nitakuuliza tu swali moja. Now, Sakaja is being impeached because of incompetence, service delivery iko chini Nairobi. Unanielewa? Now a leader comes and defends him not to be impeached. Na hawa ma MCA tumewachagua wafanye kitu inaitwa oversight. Sawa? Na legislation. Unanielewa? So when you come and defend corruption, incompetence, what are you telling us? You are a beneficiary of corruption. That is why I say this, eh? The top criminal Kenyan politics, they stand for nothing. They stand for nothing because it's all about them. Because kama Sakaja, surely mtu unaweza enda kudefend Sakaja for the people. Ati Sakaja is clean. Na ndugu yangu hapa anakuja anasimama ati Sakaja is clean. Na kuna allegations ziko hapo. Ai, something is wrong with you.
Maybe to shed some more light on that, eh? Wale the civil servants wenye wako pale City Hall, they are suffering. Hao wafanyikazi wanaumia sana. Hata nilijuzi nimekuwa kwa ofisi hapo hivyo juu, sitaki kusema ni ofisi gani ama ni kitengo gani ama ni department gani. Hao wafanyikazi wenyewe coming to 2027, wao wenyewe wanasema Sakaja ametuumiza. Kuna wenye wako pale hata kupata salary yenyewe wengi hawajapata.
Before ikuwe ready.
Hawapo. Si unakumbuka juzi kuna watu walikuwa wanagoma pale City Hall. So for us, what we want to just say, yeah, support Sakaja ni sawa.
Imeisha, mimi nimebaki nabaki na
Why is it that hata saizi unapata Sakaja anataka kuja Nairobi na ODM? Why? Unaelewa? Saizi baba anajaribu kuendorse huyo jamaa to the residents of Nairobi. Kwa nini? Kwa sababu the only way Sakaja ana survive na hichi kiti ni kwa sababu kila siku kuna pesa anapea nani? Anapea Raila Amolo Odinga. Na tunajua saizi we as the Gen Zs we are informed na tunajua kila kitu. So coming to 2027, Sakaja, upende usipende, we are going to make sure that you are going home. Mimi chenye ninajua ni kwamba hata basari yenyewe tangu Sakaja ingie, watu wamepata hiyo basari mara ngapi? Mara moja. So what I can tell you, Nairobi tunataka kuja kuchapa kazi, hatutaki mtu wa porojo, hatutaki mtu wa kipindi, hatutaki mtu wa kutuseti. Hivyo tu.
Thank you so much.
Pea huyu amalizie.
Okay, you know, it's an open secret, eh, that we know that hii impeachment ya Gachagua ilikuwa na implications nyingi, ya nani, ya Sakaja ilikuwa na implications nyingi politically. Kama governorship yote ingekuwa impeached ambayo mpaka deputy yake, what is his name? Huyo Muchiri, walikuwa impeachiwa wote wawili.
Wapi?
There were chances that we are going to have a by-election in Nairobi. And the political elites, I'm speaking about Ruto na Raila, they knew that if we go for a by-election in Nairobi, they knew that they could not take that seat again. Because the political dynamics do not favor them right now. So hii impeachment, kusimamisha impeachment ya Sakaja haikuwa kuhusu sisi wa Kenya, ilikuwa kuhusu their political survival, and it's very much evident and everyone knows that. Umenielewa? And it was, unajua hii kitu tusidanganyane, Sakaja hakusaviwa ati because he's a saint. No, hii ni siasa and we know that. Umenielewa? But the MCAs, we are praying for them at least to come back to their senses, they do the right thing and impeach this man. Umenielewa? Sisi hatuna haja na siasa, tuko na haja na service delivery hapa Nairobi. Asante sana.
Thank you so much.
Thank you.
Sakaja, Sakaja.